Ya kitu ambacho kinaendelea hivi sasa ni kwamba inasemekana kwamba Adebayor ni red and white. Tukimtazama mchezaji kama Adebayor moja kwa moja, kwanza taarifa inasema hii ndio mafia ambao Simba ameufanya, ambapo mwenyekiti wa wakurugenzi wa timu hiyo Salma Abdalla Try Again amefanikiwa kuinasa saini ya winga wa kulia wa kimataifa wa Niger Victorien Adebayor muda mchache kabla ya kuivaa Taifa Stars, ilikuwa siku Jumapili. Vigogo wa Simba alichokifanya kuweza kufanya mazungumzo na mshambuliaji na alikubali kujiunga na timu hiyo, na baada ya kuvamia kambi ya Niger iliyokuwa katikati ya mitaa ya jiji la Dar es Salaam, ambapo ilifikia timu hiyo kabla ya kukubali kichapo cha bao 1-0 katika mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya AFCON. Inasemekana tayari jamaa amekubali na kilichobaki ni kwenda tu kumalizana na timu yake kule nchini kule anapocheza. Na tukimtazama Adebayor kwa aina ya thank you ambazo zimeendelea kutembea ndani ya wekundu wa Msimbazi, anaweza kwenda kufill gap pale.
Yeah, kwanza ni mtu ambaye Simba msimu uliomalizika kutokana na performance ambayo alikuwa nayo katika klabu ambayo ilikuwa inashiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ukiangalia ni moja ya mwalimu ambaye kwanza no, ni moja ya mchezaji ambaye utamwangalia ni aina ya mwalimu gani ambaye anakuja kumfundisha, ni aina ya mwalimu gani ambaye alikuwa anamhitaji katika msimu uliopita. Sasa ukiangalia katika msimu huu uliopo ni mwalimu wa Simba wanahitaji kufanya maboresho ya kikosi chao kutokana na aina ya mahitaji ya mwalimu ambayo hatakuwa anayafanya ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Simba wameachana na baadhi ya wachezaji wao, na ukiangalia wameshaachana na Ouattara, lakini umeona wameachana na Victor Pan, maana wameachana leo tena na Nelson Okwa ndani ya kikosi chao. Sasa hawa wachezaji wote ni wachezaji ambao ukiwatazama hawakupata nafasi kubwa sana ya kucheza katika timu ya Simba Sport Club. Wanahitaji kuwaingiza wachezaji ambao wanaamini ni watakuwa key player kwenye timu, lakini ambao watakuwa ni mahitaji ya mwalimu ambaye atawaofa katika msimu unaokuja na watakuwa wanadeliver kile kitu ambacho wao wanakihitaji. Ukitazama moja kwa moja ni kama Simba unaweza ukasema katika msimu uliopita walifeli katika aina ya sajili ambazo walikuwa wanazifanya. Siamini kama watakuwa wanafanya makosa katika msimu huu katika aina ya sajili ambazo wanazifanya. Ndio maana unaona kama wanamendea wachezaji ambao kama tayari ni professional na ni wanajua watakuwa na ubora ule. Lakini ukimtazama mtu kama Adebayor ni mchezaji ambaye ameenda RS Berkane moja kwa moja hakukliki, ukuona hakukuwa anapata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha RS Berkane, ila naamini kama inaweza ikawa ni Simba wakifanya usajili wanaufanya labda kutokana na kile mashabiki ambacho walikuwa wanakizungumza. Na ukiangalia mashabiki wa Simba katika mchezo wa Taifa Stars baada ya kumalizika waliamua kwenda kwenye gari la Niger wakawa wanamuimba Adebayor. Maana yake unaweza ukasema kama mashabiki nao wanatia pressure ya mchezaji huyo kupatikana ndani ya kikosi cha Simba na sio mwalimu kutengeneza timu yake kutokana na kile ambacho yeye anakuwa anakihitaji. Kwangu mimi naweza nikasema ni mchezaji ambaye ni mzuri, lakini vipi atakuwa anaendana na matakwa ya mwalimu na lakini ukiangalia ni quality ambayo unaweza ukasema yes inahitajika katika ligi yetu kwa aina ya quality players ambao wako katika timu katika ligi yetu ya hapa nchini Tanzania, lakini kwa aina ya quality players ambayo ziko katika timu zetu nyumbani. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema Simba kama watakuwa wamefanikiwa kupata deal hilo, wanaweza wakawa wamefanikiwa moja ya mchezaji ambaye ni top, lakini ni vipi hata kuja kuwalipa kile ambacho walikuwa wanakihitaji, basi ndio hapo ambapo utakuwa unasubiria kwenye mwanzo wa msimu ambapo utakuwa unaanza.
Ya, ukimzungumzia Adebayor ni mchezaji ambaye watu wengi toka msimu wa mwaka jana unaanza, watu mashabiki wa Simba walikuwa wanatamani kumuona akiwa katika wekundu, katika jezi nyekundu na nyeupe, lakini vitu vikaja vikawa ndivyo sivyo kutokana na dau kubwa la RS Berkane kuwa limewazidia. Kwa hiyo lakini so far unaangalia hata juzi kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Niger kuna zile dakika ambazo alikuja kuingia, ni mchezaji ambaye kuna kitu alikionyesha anacho mguuni.
Lakini sasa naweza nikawa na mashaka kidogo juu ya msimu wake uliopita akiwa kule RS Berkane kwa kile kitu alichokifanya, lakini at the same time na kuwa sipati tena mashaka kutokana hata Chama alivyoondoka kwenda RS Berkane alishindwa kukliki katika falsafa alizozikuta kule, lakini alivyorejea nchini Tanzania akaendelezea pale alipokuwa ameishia baada ya kipindi fulani. Kwa hiyo kwa aina ya Adebayor, kama kweli uongozi utakuwa umeipata saini yake, itakuwa ni jambo zuri, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akacheza sehemu tatu kwa wakati mmoja. Unaona, anaweza akacheza winga wa kushoto, anaweza akacheza winga wa kulia, at the same time akacheza kama central midfielder. Kwa hiyo ana uwezo wa kucheza sehemu zote tatu na akatoa kile kitu ambacho mwalimu anakihitaji. Ukishakuwa na mchezaji wa aina hii katika kikosi chako, hata mwalimu wewe kama mwalimu unakuwa na uweni kidogo wa kujua kwamba fulani anaweza akacheza eneo, tuseme tunaweza kumuita kama klaka, anaweza kucheza huku na huku. Kwa hiyo unaweza ukawa na mchezaji kama huyo, afu at the same time una wachezaji wengine bench ambaye ana uwezo wa kucheza eneo fulani kwa kiwango kikubwa zaidi kuzidi hata huyo anacheza nafasi tatu. Kwa hiyo tafsiri yake unaweza ukaopt yeye baadaye kumtumia katika hilo eneo, ukamweka eneo fulani, bado ukachukua mchezaji ambaye anaweza kucheza labda tuseme yeye ukamweka labda katikati, ukachukua mchezaji mwenye uwezo wa kucheza ya kushoto ama kulia vizuri zaidi yake, bado ukawatumia wakakupa matokeo mazuri kutokana na work rate yao uwanjani. Kwa hiyo Adebayor ni mchezaji mzuri, kama Simba atakuwa amefanikisha kupata saini yake, ana kitu ambacho atakuwa anaweza akaja kukiofa. Pressure ya mashabiki kumhitaji Adebayor ni swala zuri, ni swala zuri ambao uongozi unahitaji uweze kulifanya. Lakini at the same time uongozi sio muda wote utakaa kuwasikiliza mashabiki kwa kile kitu ambacho wao wanakihitaji. Muda mwingine mashabiki hawa hao wanao demand kitu fulani ndio hawa hao watakuja kuanza kuwaponda kwa aina ya sajili anazofanya. Kwa hiyo uongozi unatakiwa sasa uangalie, usifanye kitu kutokana tu na mapenzi ya mashabiki, mapenzi ya mashabiki nini ambacho wanakihitaji. Wafanye sajili kutokana na kupitia video analysis ambazo wao watakuwa wamezifanya. Adebayor amekaa nje kule amekaa hajapata nafasi ya kutosha kule RS Berkane, lakini amekuja kutoa performance nzuri akiwa na timu yake ya Niger. Kwa hiyo unaona kabisa hata kama licha yeye kwa kuwa acheze mara kwa mara akiwa kule RS Berkane, lakini bado mwalimu katika timu yake ya taifa ameona kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana kitu mguuni wa kuja kuisaidia timu yangu ya taifa. Kwa hiyo at the same time kama ni hatua hiyo, taifa kama taifa limeona kama ni mchezaji anaweza kufanya vile vizuri na kumleta kwenye timu ya taifa, basi ana kitu ambacho Simba kama kweli wameshapata saini yake, basi wanaweza kafika pale ambapo wao wanahitaji. Kwa hiyo kwa aina ya uchezaji wake nimeanza kumfuatia Adebayor kutoka akiwa kule Nigeria, akiwa na timu yake ya zamani kabla ya kwenda RS Berkane. Ni mchezaji ambaye alisumbua Simba hapa Tanzania, at the same time alipofika kule Nigeria alifanya vile vile kuwasumbua mabeki wa Simba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajua haogopi kuingia katika box la 10 la 18 yard. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajituma sana akiwa uwanjani, ni mchezaji ambaye anafanya maamuzi sahihi kwa hasa pale ambapo timu ambapo unaona kabisa timu imelemewa. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuibeba timu, ni mchezaji ambaye anaangalia nini sahihi afanye akiwa katika pitch. Kwa hiyo ni sajili ambayo Simba automatically kama kweli wameipata itakuwa ni bora.
Yaani wachezaji ambao ni bora kwa baadhi ya sehemu ambazo wamepita, naamini hii inachangiwa na wao kwanza wamefeli, kufeli kwa msimu uliopita. Walifeli kwanza kutokana na aina ya sajili ambazo walikuwa wanazifanya kwa msimu uliopita. Sajili ambazo walizifanya hazikukliki moja kwa moja katika idara ambazo walikuwa wamewasajili wale wachezaji kuja kucheza. Ukiangalia kwenye eneo la midfielder ambapo walisajili baadhi ya wachezaji, ukimwangalia mtu kama Otara, no, ukiachana kwenye defensive, kwenye midfielder walimsajili Victor Akpan ambaye moja kwa moja hakupata wasaa wa kucheza kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Lakini ukitazama baadhi ya wachezaji wengine katika eneo hilo ambao waliwasajili, mtu kama akiwemo Sawadogo, bado ni aina ya mchezaji ambaye hakupata nafasi ya kucheza katika timu, hakuwa fiti, na ni wachezaji ambao siamini kama Simba watakuwa wanahitaji kufanya makosa ya msimu uliopita.
Kwa hiyo katika msimu unaokuja, kwa sababu wanahitaji kurejesha ile hamasa kwa mashabiki wao na furaha ya kuchukua mataji, lakini na timu yao kuwa na mwendelezo wa performance nzuri kama wao. Ukija katika eneo la defense yao, walisajili wachezaji, lakini walisajili katika eneo beki wa kati ambaye hakudeliver moja kwa moja. Hata katika michezo ambayo alipata nafasi ya kucheza, ulikuwa unaona bado ni mchezaji ambaye unamuona bado hakuwa fiti vile kama watu wengi walivyokuwa wanatarajia katika sehemu ambazo mpita. Ouattara ukimtazama ni mchezaji ambaye katika eneo hilo kwangu mimi naamini kabisa alifeli hata kama hakupata nafasi ya kucheza. Unapokosa nafasi ya kucheza, maana yake umeshindwa kumshawishi mwalimu katika viwanja vya mazoezi, na viwanja vya mazoezi ndipo ambapo mwalimu anaanza kukujaji wewe, kukuangalia wewe kwamba mimi nahitaji kukutumia wewe, na ndipo sehemu ambapo unatakiwa kumuonyesha mwalimu katika zile session zake ambazo anakuwa anazifanya. Njoo sogea katika eneo la attacking, unaona kuna baadhi ya wachezaji ambao waliwaleta katika eneo hilo na bado hawakuwa na delivery kubwa ile ambao watu wengi walikuwa wanategemea kutoka kwao.
Sawa.
Walimsajili yule Dejan Dejovic, yule mzungu, unaona ni mchezaji ambaye bado licha kwamba alikuwa anapata nafasi ya kucheza, lakini ukuona sio mchezaji ambaye alikuwa kama ameendana moja kwa moja na soka letu. Labda unaweza ukasema ni mazingira, lakini wachezaji wengine ambao waliishi katika eneo lile ambalo walisajiliwa ni kama hawakuleta kile kitu ambacho Simba walikuwa wanategemea kutoka kwao kwa aina ya sajili ambazo walifanya kwa msimu uliopita.
Sawa, tuachane na swala hilo la usajili wa Adebayor ambaye tayari unasadikika umekamilika kwa 100%.